Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Ni jambo la kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuwa mimi na wewe mtoto wa Mungu naamini kwamba tunaelewa kwamba sio kwa uwezo wetu, sio kwa elimu, sio kwa cheo, sio kwa sababu ya cheo tuko nacho, au sio fedha tungeweza kutumia ili tuweze kufika saa hii au kuiona siku ya leo tungali hai. Hatujawazidi hao wengine ambao tumepata taarifa au tunawafahamu au tumejionea na macho yetu wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda dhambi utuzidi, lakini yote natendeka ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Karibuni sasa tuende kumwambia Mungu, kweli unastahili, wewe ni Mungu wetu unaostahili kupokea sifa, utukufu na heshima, vyote ni vyako. Na rinda wakati wetu tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, ili tuweze kuishi kulingana na matakwa yako. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe.
Shuka Bwana, kutana nasi Yawe, moyo wangu wa kutamani, nena nami Bwana.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante. Asante kwa fadhili zako na kwa neema. Asante kwa kutufikisha na wakati utungali hai. Basi tunaomba uendelee kutuongoza na kutulinda na kutuepusha na dhambi. Tupe tutende mema wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea chini ya kiti cha msalaba wa mwanako Yesu Kristo ambaye amezibeba dhambi. Basi nikianza mimi binafsi, Bwana Yesu, ninasema peleleza moyo wangu, nikague. Tazama, inawezekana nimeukosea katika msemo, katika mazungumzo, au mahala ambapo sikuweza kuwajibika au kuwahudumia watoto wako wa kiume na kike kama vile ningepasa kuwahudumia kama wewe unavyotaka. Basi naomba nirehemu, unisafishe, nitakase. Kagua moyo wangu ukute, uweze kuufua na kuusafisha moyo wangu. Ninajua siwezi nikajificha mbele ya uso wako. Wewe umenifahamu kabla sijazaliwa, kabla sijatungwa ndani ya tumbo la mama aliyonizaa. Na ndio maana ninakuja mbele zako nikisema, peleleza, unifinyange, sifikie na siafa. Niko chini ya msalaba wako, niko chini ya bomba lako ya utakaso ambao natiririka masaa 24 kwa 24. Unirehemu na unisafishe, nifanye kiumbe kipya, nipate kibali cha usogelea kiti chako cha enzi, ili niwalete watoto wako, ili uweze kufanya huduma yako ndani yangu na kunitumikisha kama chombo. Asante kwa kuwa kila mara wewe unaniweka huru. Basi nina neno moja ninazidi kuomba, e Bwana Yesu, wakati ningali naishi ulimwenguni huu, nakusihi usiruhusu dhambi isiwe na makao ndani ya moyo wangu, ili uweze kuendelea kuniongoza na kuniepusha na uovu. Basi ninaleta mtoto wako msikilizaji wangu, wanaonyenyekea chini ya kiti chako cha enzi, wanaoomba huruma, wanaofanya toba na msamaha, wanaokubali usogelea kiti cha huruma, kiti cha rehema. Bwana, ukaweza kuwarehemu, uwasaidie, uwaoshe na uwatakase, uwasafishe. Angara wanasikitika, wanasogelea kijito cha utakaso. Yesu, kawaweke huru kwa damu yako ya utakaso. Wewe ambaye umezibeba dhambi, ukubali kuchukua uovu wao ili waweze kuwa huru, na ndipo wataweza kutimiza kazi yako, na ndipo wataweza kupendeza mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwarehemu, ili maombi yao asikuwe kama kelele mbele ya uso wako, ila apate kibali mbele ya uso wako. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Katika jina la mwanako Yesu Kristo, niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane au sio kwa ajili ya mazoezi, lakini Baba ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ndio maana ninaomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama chombo. Mimi nisinene, ila wewe ukanene ndani yangu, uniongoze kama vile umekusudia kuniongoza siku ya leo. Basi tanda neema juu yangu, achilia mwangaza wako, wingo wa Roho Mtakatifu. Roho wako akuwe kiongozi mkuu katika ibada ya maombi. Bwana, naomba achilia malaika wako wazunguruke maeneo haya, wazunguruke maeneo msikilizaji wangu anapokuwa akiwa nasikiliza neno hili ya siku ya leo, akiwa nasikiliza ujumbe wa leo, ukamfungue, ukampe imani tena, ukampe kutenda mema tena, ukamrudishie nguvu tena, aweze kuamka tena, kuendelea kutenda mema, kwenda kutenda yale ambayo yakupendezayo Bwana. Asante kunaenda kusaidia watoto wako, asante kunaenda kulisha watoto wako. Asante Mungu kwa kuwaweza kuzaa matunda na tena matunda ya kudumu. Basi e Mungu, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, nanyamazisha shetani na utawala wake wote. Mamamasika rika sako rukosa rika sako nafuta asimuzuru mtoto wa Mungu mahali popote anaposimama akisikiliza neno lako Bwana, akisikiliza neno lako naoweza kumuokoa. Ninaomba shetani asimuzuru na utawala wake wote, chochote kingeweza kumuzuru na kifuta kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nafunga njia zote, nafunga njia zote na mbinu zote ambazo Ibilisi anaweza kupitisha ili mtoto wako aweze kumnyang'anya neno lako katika siku ya leo. Nafuta, nafunga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka mataifa tofauti. Naamini kwamba watumishi wa Mungu walionitangulia asubuhi, kwa wale walio kwenye grupe, naamini kwamba mnakula na kushiba vya kiroho. Naamini watumishi wawe waliotangulia, ambaye alitangulia wa kwanza alikuwa Jessica Joseph, alisimamia neno la Mungu kutoka katika Malaki sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 6, ambaye Mungu anasema kwamba ikumbuke Torati ya Musa mtumishi wangu, mtumishi wangu. Lakini tena katika kitabu hicho akawaahidia kama atawainulia Eliya azidi kuwakumbusha torati ya Mungu, kuwakumbusha sheria ya Mungu. Na mtumishi wa Mungu alisimama akasema kwamba tuangalie wakati huu Mungu alituinulia wa Eliya. Maana yake watumishi wa Mungu wanaozidi kukumbusha sheria ya Bwana na kuambia watu ili waweze kujirekebisha ili na kujiandaa siku kwa siku kwa ajili waweze siku moja kufurahia utukufu wa mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ila alisema katika lakini tukiangalia kwamba akasema Kristo atakuja kuchukua kanisa. Kuna neno amesema Kristo atakuja kuchukua kanisa, lakini kabla ya kuja, mimi na wewe atatukuta wapi? Atatukuta tukoje? Atanikuta nikoje? Ataukuta ukoje? Ataukuta katika hali gani? Ni swali yako mtoto wa Mungu. Katika uzinzi, katika ulevi, atanikuta katika uvuta banki, katika uongo, usegenyaji, jaruzi, kiburi, uuaji, ushirikina, atanikuta wapi? Ataukuta wapi? Mimi na wewe tujiulize, ukubali usikubali, Kristo atakuja uchukua kanisa kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Na ndio maana anasema kwamba siku ya hukumu itatukuta tukoje? Akauliza swali tena, siku ya hukumu itanikuta nikoje? Itaukuta ukoje? Maana yake wakati wa kutenda mema ni huyu wakati ungali unaisha, ungali unapumua, ungali unasikia ujumbe, unaweza kurekebisha maisha yako na maisha yako akafanana na maisha ya Yesu. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliseti Naye akaendelea kusema, alisimamia neno la Mungu kutoka katika waraka wa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Akasema kwamba Kristo alizibeba dhambi zetu msalabani. Alizibeba msalabani. Maana yake alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya mimi muovu, kwa ajili ya wewe muovu, ili tuweze ufanyaje? Tuweze kupona. Lakini akasema kama wewe ungali unaishi katika hali ya dhambi, maana yake bado dhambi zako haujamkabidhi Kristo azibebe. Na leo unatumwa, mupe dhambi zako Kristo azibebe. Kwa kupigwa kama mtumishi wa Mungu alivyosema, tumepona. We umepona. Utasemaje umepona kama mtumishi wa Mungu alivyosema, na tena ungali unaishi katika hali ya dhambi, hali ya uovu? Utakuwa bado hujapona. Kristo alitufungulia njia ya kupona katika roho tena na kupona katika mwili. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu leo maandiko wale nafikiri kwamba walio katika magrupe wamekula, wameshiba na watazidi kushiba tena, kwa kuwa lazima Mungu anaendelea kuleta ujumbe ili tuweze kujirekebisha, ili tuweze kubadilisha maisha yetu, ili tuweze kujitahidi tuishi kama maisha yale ye mwenyewe Kristo aliyoishi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi na siku ya leo nami ujumbe wangu unakuja tena kukusaidia mtoto wa Mungu mahali ulipo. Wewe ambaye unaona kwamba hakuna msamaha tena, wewe ambaye unaona kwamba haiwezekane, Mungu aweza kanihurumia tena. Nimeua watu wengi, nimezini na watu kadhalika, nimenyang'anya wanaume wa wengine kadhalika, nimeangusha nyumba za watu kadhalika, nimeangusha ndoa za watu kadhalika. Lakini natakwambia kwamba hata umepita katika hali hiyo, hata umeiba namna gani, hata umesema uongo namna gani, umefanya namna gani, kiburi kiliruka namna gani, lakini Yesu anakuhitaji. Kwa sababu habari njema niko nakwambia na kuletea inasema kwamba Yesu anasema sitaji mtu yoyote anayekufa. Kwa nini unahitaji kufa? Basi ujumbe wa leo tunaukuta katika kitabu cha nabii Ezekiel sura hiyo ya sura ya 18. Nitasoma mstari wa 21 hadi wa 24. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kama mtu mwovu akiachana na dhambi zake zote alizotenda, kama akishika kanuni zangu zote, akatenda yaliyo ya haki na sawa, huyo hakika ataishi, hatakufa. Makosa yake yote aliyoyafanya hayatakumbukwa, kwa sababu ya uadilifu wake ataishi. Je, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nafurahia kufa kwa mtu mwovu? La hasha. Mimi napenda aachane na njia zake mbaya apate kuishi. Lakini mtu mwadilifu akiacha uadilifu wake akatenda uovu na kufanya machukizo yale yale anayofanywa na mtu mwovu, je, huyo ataishi? La. Matendo yake yote mema aliyotenda hayatakumbukwa tena. Atakufa kwa sababu ya uasi na dhambi aliyotenda. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu la leo haiende mbali na neno ya watumishi wa Mungu walivyosema. Sina mengi ya kusema, lakini kuna maneno mawili zaidi ninaweza kukazia na kuyasema. Maana yake tunasikia aliyo mwadilifu, aliyo mwenye dhambi, ambaye anasema kama nilivyosema, yule ambaye anasema iwezekane tena. Mimi nimeua, nimekula rushwa, nimeiba, nimesema uongo, nimenyang'anya, hata Kuwa nimetoa mimba kadhalika, nimetoa mimba kadhalika, nimesegenya mazambi yote, nimeiba, nimesema uongo, ni mwenye kiburi, ni mwenye jaruzi, nina wivu, mambo mengi ambaye amekuwa ndani yako, lakini umeona kwamba iwezekane tena, Mungu aweza kukuhurumia. Lakini leo nimekuletea habari njema, ewe mtoto wa Mungu, ili usiweze kubakia hapo. Hata sema hapa, haijalishi unaishi maisha ya ukahaba, unapopokea ujumbe huu, Yesu anasema kwamba nakuhitaji. Hafurahie na mtu anaokufa, lakini ambao anataka, Mungu amesema kwamba anataka uachane na dhambi ukajifunze kutenda mema, kwa kuwa yeye ni mtakatifu kama jana tulivyosema, ataishi na walio watakatifu. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Unakubali mtoto wa Mungu? Usiangalie umetenda namna gani. Amesema kwamba ukikubali kujifunza kutenda mema, kutenda uadilifu na yale ambayo umeyatenda, na wale na zile mimba umetoa, hata ni mimba 20, na wale ambao umeua, hata umeua wa kulinganaje, na wale ambao umezini namna gani, haujui wanaume umezini nao, hauwezi kuwakumbuka tena, wanawake umezini nao, hauwezi kuwafahamu tena, hauwezi kuwakumbuka tena. Lakini Yesu ananiambia nikwambie kwamba hayo yote atayakumbuka, hayo yote atafutwa. Haleluya! Hayo yote atafutwa, hayo yote atafanyaje? Atafutwa, hatakumbukwa tena, ataondolewa katika kitabu cha hukumu, atafutwa. Maana yake jina lake litatoka katika kitabu cha mauti, kitabu cha mauti, na kuingia katika kitabu cha uzima. Tumusifu Yesu Kristo. Leo unasema nini mtoto wa Mungu? Unakubali? Unakubali kuachana na wizi? Unakubali kuachana na uvutaji wa banki? Unakubali kuachana na urevi? Unakubali kuachana na uwaje, ubaguzi, majivuno, kiburi, jaruzi? Unakubali? Mwamuzi ni wako. Mimi ni mpaza sauti kama mtumishi wa Mungu alichosema Jessica Josefu akasema kwamba Mungu aliwateulia tangu nabii, aliwateulia watumishi wa Mungu, akasema aliwateulia Elia, lakini mtumishi akasema kuna wa Elia tena. Kuna watumishi wa Mungu wanazidi kuwakumbusha habari njema, na mimi ni mmoja wa hao ambao lazima niukumbushe siku ya leo, ukakague, usiseme kwamba iwezekane tena. Lakini neno hili alikuja kwa bure. Neno la leo alikuja kwa bure. Ninaamini kuna ambao linaenda kuwasaidia na kuwaponya. Lakini na usikie tena anaotenda uadilifu, wewe ambaye umemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, usikale kimya, lakini kaza mwendo, endelea kupiganana, endelea kuishi kusimamia neno siku kwa siku. Maana yake tumesikia kwamba mwadilifu atakapoacha uadilifu wake akaanza utenda uovu sawa sawa na yule ambao unatendwa na waovu, hakika huyo je, ataisha? Hasha, hataisha, hataishi. Maana Mungu anasema kwamba hataishi, atakufa kulingana na matendo yake mabaya, na tena na yale mema yote aliyoyatenda. Hakika utasema kwamba, hautasema mimi nilikuwa mtumishi wa Mungu, hautasema mimi nilikuwa nawatumikia, nilikuwa nawatazama watoto wa yatima, nilikuwa nawalisha, nilikuwa nawaonya wengine, nilikuwa nawaona naenda kuwasaidia kuunga mkono wengine. Hakika sikutenda uzinzi, hakika sijawahi kuwa na kiburi. Haitakumbukwa tena, kwa sababu kama ukiachilia uadilifu. Na ndio maana siku ya leo ninakwambia hili, nikwambie neno moja. Yesu ananiambia nikwambie, angalia imani yako, angalia imani yako, simamia neno lako, neno la Mungu asubuhi, usiku, jioni. Chukua neno ya kusimamia na uishe sheria ya Bwana. Kubali kuishi sheria ya Bwana. Kubali. Mtumishi wa Mungu ndiye alisema niseti. Je, unakubali? Unaweza kufa kwa ajili ya Yesu Kristo? Unaweza kufa kwa ajili ya Yesu Kristo? Unaweza ukubali? Ndio swala alisimamia kauliza. Leo ninakubali leo.
Bora kumwomba Mungu, ni bora nichukue, ni bora nikufe, ni bora nichukue kuliko kuniacha nitende, kuliko kutenda dhambi tena, kuliko kutenda dhambi tena, ni bora nichukue, ningali sawa. Unakubali kuomba kama hivyo? Unakubali kumwambia Mungu, bora nitende dhambi, ni bora unichukue ningali sawa, ili nipate kibali cha kuishi na wewe katika utukufu wako wa milele. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninaamini mtoto wa Mungu utaendelea kupigana na tena, utaendelea kupigania imani yako, utaendelea kusonga mbele, utaendelea kutenda mema. Wewe ambaye ulikuwa unasaidia kanisa, endelea kusonga mbele hata dakika ya mwisho. Wewe ambaye ulikuwa unaomba, endelea kuomba, endelea kuonya. Wewe ambaye ulikuwa unaonya wengine, wewe ambaye ulikuwa unafanya kazi ya utume, endelea kujituma, endelea kufanya kazi ya Bwana hadi dakika ya mwisho, ili uvikwe kamba ya ushindi, taji ya ushindi, taji ya ushindi. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninaamini kwamba utaenda kutenda mema. Ninaamini utaenda kujitakasa. Ninaamini utaenda kutafuta uso wa Bwana. Ninaamini utaenda kuwa na moyo wa kuomba. Ninaamini utaenda kuwa na moyo wa huruma. Ninaamini utaenda kuwa na moyo wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Ninaamini utaenda kujitoa kwa ajili ya Kristo bila kuangalia nyuma, bila kuangalia watu wanasema maneno gani, watu wanazungumza namna gani, wanasema yule ni maskini, yule afanye kazi, yule ni kanisani, mbona Mungu wake amsaidie, mbona Mungu wake amsaidie. Hakika wa uko nacho kinazidi ya wako nao. Haijalishi wako na magari na magari, haijalishi wako na vibanda na vibanda, wako na maduka na maduka, wako na mashamba na mashamba, lakini wewe uko na Yesu. Wewe ambaye Yesu anaishi ndani yako, haijalishi wewe ni mjane, haijalishi wewe ni maskini, haijalishi wewe ni yatima, haijalishi wewe ni mdogo unadharaulika, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mfalme. Maana yake wewe ni mtoto wa mfalme. Wewe ni mtoto wa mfalme, maana uliyomkubali ni mfalme. Mtoto wa simba anaitwa simba. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu endelea kutenda mema. Wengine kubali katika siku ya leo, endelea kutenda mema, na Bwana iko pamoja na wewe kukuongoza, iko pamoja na wewe kukuwezesha. Wewe ulio na kazi ya huduma, endelea. Uliopewa kazi ya utumishi, endelea kufanya utumishi wako bila kuwa ubinafsi, bila kuwa na ubaguzi, hata ubaguzi wa kanisa, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa kila kitu. Kristo alipokuja ulimwenguni, Kristo kazi yake iliyomleta ni kuwapatanisha binadamu na Mungu. Nawe umepewa kazi ya kutafuta kondoo za wana wa Israeli ziliopotea na kuzipatanisha na nini? Na Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana yake kupatanisha na Mungu ndiyo huduma, bila kuangalia, bila kuangalia. Yesu alipoanza kuhubiri habari njema alisema kwamba ufalme wa Mungu umefika, tubuni, tubuni na mkiamini na muiamini Injili. Tubuni, maana yake tubuni, tunapoacha dhambi tuweze kuungana na Kristo, tuweze kutembea katika ile njia. Mtumishi wa Mungu Aniseti alisema Yesu alizibeba dhambi zetu. Tukubali. Nani anakubali kumkabidhi dhambi zake leo? Ni nani anakubali kuachana na uzinzi, kuachana kuwasegenya, kuacha kujipenda mwenyewe, kuachana kujiinua, lakini kukubali kuishi maisha ya upendo kuanzia ndani ya nyumba yako mnaoishi pamoja, ndani ya familia yako, ndani ya kanisa yako, ndani ya jumuiya yako, ndani mahali popote ulipo, unakubali kuishi kwa umoja, unakubali kupigania ukweli, unakubali kusimamia imara, kusimama imara ndani ya maisha yako unayobakiza duniani. Mungu atapokuja. Ndio maana ninasema kila mara, ninawaambia kanisa ya ukweli, kwanza ni moyo wako. Maana yake kila binadamu atasimama mbele ya kiti cha hukumu, na Mungu atatazama na matendo ambayo umeyatenda.
Tumesikia waziwazi maana yake, ila yale ambayo umeyatenda zamani ya uovu kabla hujamfahamu Kristo, wewe umemfahamu leo. Leo ni mtoto wa Mungu, yale amefutwa, yale hayapo tena, yale hakustaki tena, yale Ibilisi aweze kuyapeleka mbele ya Mungu tena kustaki, haiwezekane, maana yake alishafutwa. Haleluya, haleluya. Lakini wewe ambaye ungali unaishi katika uovu, ungali unaishi katika uzinzi, ungali unaishi katika tamaa, katika majivuno, katika kiburi, katika kula rushwa, uongo na mambo mengine kadhalika, ushirikina, usharati, ujue kwamba kama mtumishi wa Mungu alivyosema Aniseti, ujue kwamba haujapona, bado hujapona. Maana yake unahitaji upona. Inawezekana ni hii siku, ni hiyo siku ya kwako. Njoo tuende kuomba na wende watumishi wa Mungu walipo, kulingana hali uko nayo, wende watakupa ushauri, watakuelekeza ili uweze kumuungana na Kristo, uweze kuungana na Kristo. Cha kwanza, kubali kusema kwamba njia nimeziishi, maisha nimeyaishi, nimechoka, nataka niachane nayo, nataka niandae maisha yangu awe mapya, nataka nijifunze kwa Kristo. Kristo nakungojea, anasema sihitaji na ukufa, sifurahie na nao kufa, na uadilifu, endelea kutenda mema ili yale ambayo umeyatenda asisahaulike. Usiseme nimemunga mkono mtumishi wa Mungu, usiseme kwamba nimemuombea, usiseme kwamba nimewaona, nimewatazama wagonjwa, nimewaona wengine, nimesaidia kanisa, nimejenga, nimesaidia kanisa, nimesaidia kujenga, nimefanya mambo mengine kadhalika. Lakini kama ukiacha uadilifu wako, hayo yote atasahaulika, atafutwa. Tumusifu Yesu Kristo. Haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninamuomba Roho Mtakatifu aweze kukupa kuelewa ili siku ya leo, ili uchukue maamuzi, ukubali kwenda kutenda mema, wengine nao ukubali kuacha uovu na kumwendea Kristo. Haleluya. Ewe Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho mwaminifu, na kusiwe endelee kuwafundisha watoto wako. Wewe ni mwalimu, tena mwalimu wa ukweli. Wafundishe waweze kuelewa neno la leo, ili uweze kuwasaidia kuinuka, ili uweze kuwasaidia kuwafungua kutoka katika vifungo, wakubali kumfuata Kristo. Au wengine neno la leo iwafanye kuangalia imani, iwafanye kwenda kutenda mema kwa uongozo wako wewe Roho Mtakatifu. Asante kwa kutenda kuthibitisha maneno haya kama vile utakavyo, nami nikiomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Basi tunaenda kuomba siku ya leo. Ni kama kawaida yetu, weka mkono mahali pale unapoumia. Lakini leo tumwambie Kristo aende ugusa, aguse moyo wako. Mwambie niguse tena, ambapo umekuwa umemuacha, ambapo kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kupenda ulimwengu ukajitenga na Kristo. Mwambie Kristo niguse tena. Mwambie niguse tena, ukinigusa nitakuwa salama. Unakubali kumwambia mtoto wa Mungu mahali ulipo? Unakubali leo kumwambia? Unakubali kumwambia kwamba ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji, niguse, guse maisha yangu. Nawe iko tayari kukugusa. Na ukipona roho na mwili utapona. Ukipona roho na mwili utapona. Roho ndio ngumu kupona kuliko mwili. Tumusifu Yesu Kristo. Unaamini hilo baba, mama, kijana, binti? Unaamini hilo? Unahitaji roho yako ipone. Roho ikipona na mwili wako utapona. Haijalisha. Weka, lakini mweke mkono na yule mgonjwa, wale waliotuma mahitaji yao na wale wanaosumbuka magonjwa tofauti, magonjwa ya mifupa, wanaosumbuliwa na ushirikina. Lazima ushirikina ufe, lazima ushirikina ufe kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninaamini hata muda na saa hii, mahali popote ambaye ulikuwa unateswa na ushirikina, utaenda kuharibika, utaachilia mwili wako. Shika tumbo lako, lakini tunakuomba shika moyo wako. Naanza kuombea hao ambao wamekubali leo, wanaosema kwamba leo ninakubali kuachana na uzinzi, maisha ya uzinzi, ya usharati.
Kuachana na maisha ya ulevi, kuachana na maisha ya ushirikina, maisha ya uwaje, ya ubaguzi, maisha ya kula rushwa, maisha ya uongo, maisha ya wizi, ya kiburi, ya jaruzi na mambo mengine kadhalika. Weka mkono wako kifuani, tuombe. Mungu aondoe ile moyo uliokuwa kama jiwe, moyo wa usharati, wa uzinzi, aweke moyo mpya. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako liko wazi. Basi ninakushukuru na kutukuza na kuhimidi kwa kuwa neno inaenda kuponya mioyo tofauti toka ya watu katika nchi tofauti. Naomba na katika muda na saa hiyo ambaye amesikitika, anaosikia neno hili na mugusa ndani ya moyo wake, amekubali kunaishi maisha ya ushirikina, maisha ya usharati, maisha ya ukahaba, maisha ya wizi, ya jarusi, ya kiburi, maisha ya usegenyaji, maisha ya kula rushwa, maisha ya uongo na mambo mengine kadhalika, anaotaja mbele zako Jehova. Wewe unamfahamu, unamjua, unafahamu moyo wake kabla hajazaliwa. Basi katika muda na saa hii, kwa yule ambaye analia, hata ametoa mimba, amekuwa anasikitika, ametoa mimba kadhalika, ametoa mimba ambao hajui amezini na watu wa kulinganaje, hajui amelala na wanawake wa kulinganaje, amelala na wanaume wa kulinganaje, lakini siku ya leo amechoka na maisha hayo, ameandika, amesimama na kumwambia Ibilisi, nimechoka na kunitesa, nimechoka na kunitesa, nimeyachoka maisha hayo, ninahitaji kumwendea Kristo, ninahitaji kuanza kutenda uaminifu, kutenda uadilifu muda na saa hii. Bwana Yesu, sinyamanze kimya. We umesema kwamba haufurahie na mtu anayokufa, lakini lengo lako mtu aache dhambi, aache uovu, atende mema. Basi kwa yule ambaye anakubali, ambaye leo anasikitika, amekubali, anaomba ondoe ule moyo uliokuwa kama jiwe, moyo mama sakarikata sirimomo masikorokota rima masakariko sokoromomo kasika, ukatengeneze, ukauongoe, ukaongoe. Ulisema kila mumea ambaye hujapanda, ambayo Baba hujapanda, utaongolewa. Uongolewe sasa ndani ya mtoto wa Mungu, ndani ya mtoto wako yule ambaye ule moyo, ile moyo ambaye ile mbegu ya uzinzi, ile mbegu ya usharati, ile mbegu ya ushirikina, ile mbegu ya uongo, ile mbegu ya uzinzi, na iharibu, na iharibu, na iharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rasa koroko saka romo masiko romo kasaka, I command you Jesus Christ, romo masika na makasiko rokota, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Basi naomba pokea uzima, pokea uzima. Yesu endelea kumupa, mupe moyo mpya. Ninaita moyo mpya, ingiza moyo mpya ndani ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo, binti huyo. Pokea moyo mpya, moyo wa utii, moyo wa uadilifu, moyo wa uadilifu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Moyo wa kusimamia neno, moyo wa kuishi maisha upendezayo Mungu, maisha ya upendo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Moyo wa kujua kwamba ni Mungu peke, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, hakuna Mungu mwingine. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pasaka, pasaka, potorokota, pokea kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa utii, pokea moyo wa unyenyekevu, pokea moyo wa furaha. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewafungua, umewaweka salama, umewaweka salama. Utukufu na heshima ikurudilie Bwana. Ninakabidhi wengine wote ambao wanakutumikia, ambao wamekuchagua wewe, ambao wanajitoa kwa ajili ya wewe katika siku ya leo, waponye roho na mwili, waponye roho na mwili. Bwana, endelea kuwapa ili waende kusonga mbele, waende ukaza mwendo, uende kuwajaza mafuta, ende kuwainua, ende kuwasaidia, ende kuteketeza mitego ya ule mwovu shetani anayoweka mbele zao, ili waangalia waangushe. Nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Shetani akasikie, Ibilisi akasikie na utawala wake. Acha watoto wa Mungu, acha watoto wa Mungu, acha watumishi wa Mungu kwa jina la Yesu. Tatakotota rima makasaka, nafuta kwa jina la Yesu kila mitego umeweka mbele zao, kila mitego umetambika mbele zao ili waangushe, nafuta, natengua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Baba, basi ninaomba kwa wale wote ambaye wameshika mahali pale wanaumia, kuna ambao wameshika tumbo, kuna ambao wanateswa na magonjwa ya ushirikina, agatoweke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mafua akaachilie kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mishipa ikaachilie, magonjwa ya mifupa ikatoweke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu juu ya mifupa yako, juu ya mishipa yako, juu ya kiuno chako, juu ya tumbo lako, juu ya meno yako, juu ya shingo lako, ya kichwa chako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naachia uponyaji, naachia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ikuwe nuru sasa, ikuwe nuru sasa, ikuwe nuru sasa. Natangaza uzima, natangaza uzima kwa yule alipokuwa katika koma, kwa yule ambaye anasema kwamba haiwezekane tena. Kansa inatoweka, ukimwi unatoweka, magonjwa ya kifafa yanatoweka, magonjwa ya tumbo yanatoweka, vidonda vinakauka, vidonda nakausha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kwa kupigwa kwake tumepona. Nawe pokea uponyaji. Pa sikara mama kasako rita tanto trama sakorokota, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naachia uzima, ninaachia uzima ndani yako baba, ndani yako mama, ndani yako binti, juu ya mtoto huyo naachia uzima, naachia uzima kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaishi, magonjwa yanatoweka. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewaponya, wasaidie wajazito, wasaidie wanapokwenda kujifungua. Bwana, pepo, roho ya kuharibu mimba, roho ya kuharibu mimba juu ya mama huyo, juu ya mama huyo ambaye ni mjamzito, na katala kwa jina la Yesu, na ikatoweke kwa jina la Yesu, na iamuru, haina nafasi juu ya mama huyo, haina nafasi, haina nafasi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Achilia watoto wako wajifungue salama, watakapojifungua wajifungue kwa amani, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Utukufu na heshima ikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Na ukumbushe neno moja kila mara. Kumbuka mwisho wako, nikumbuke mwisho wangu, nitaogopa kutenda dhambi. Ninapotafakari juu ya mwisho wangu, ninapotafakari juu ya mwisho wangu, nitaogopa kutenda dhambi. Tafakari siku kwa siku, jifunze kutafakari juu siku yangu itakuwaje, utaogopa dhambi. Ubarikiwe sana kabisa. Ujumbe wengine unahitaji kujiunga kwenye grupe ili wapokee ujumbe mara kwa mara, unaweza kunitumia namba ya simu kupitia WhatsApp. Naweza kuunganisha au kutumia mtumishi wa Mungu Jessica Joseph kwa namba yake. Basi nikutakie kila heri na tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ubarikiwe na familia yako yote. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia. Amina. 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 Ubarikiwe sana.